Afadhali umerudi, maana nimekusubiri muda mrefu, uko ndani joto. Yaani, kwa kweli naomba tuje na habari njema. Nimechoka kwa kwenye hiki kijumba. Uje tu na habari njema kwamba tunarudi kule. Mimi nimechoka bwana. Ina maana Mwanahamisi wewe hauwezi kuishi ya maisha? Sio hivyo, hali yangu joto jamani, silali. Ni nini? Nini shida? Turudi basi. Fanya kwa ajili ya mtoto wetu. Tutakuwa tegemezi mpaka lini? Mpaka pale utakapojipata. We niambie, tunarudi leo ama nimechoka? Mbu, joto na hali yangu hii. Tuingie ndani basi. Ehe, niambie basi. Tunaondoka saa ngapi? Unaonaje kama tukiendelea kuishi hapa? No way, unanitania. Mimi siwezi kuishi hapa. Na hali yangu hii, joto, yani hata silali usiku, mbu ananing'ata kama nini. We bwana, fanya kwa muombe mke wako msamaha turudi mle. Kwa nini unapang'ang'ania kule Mwanahamisi? Kwa sababu naamini ile nyumba ni yako. Pale ni kwako, umezulumiwa tu. Mbona sasa kama unataka kuondoka unaenda? Kuna mtu nataka nikaonane naye mara moja. Huyo mtu huyo, huyo mtu. Oh, haya. Embu acha mambo yako ya kijinga basi.
Mke mwenza, safari ya wapi tena usiku huu? Na mimi ndo nimeshaivisha. Chakula kipo mezani tayari. Hivi Zai, utaendelea kunifanyia vituko mpaka lini? Yaani unanichukia na mimi hata sioni kosa langu mwaya. Yaani sioni nilichokosea kabisa. Kwa sababu ulikuwa unakuja kwangu na kunieleza kila siku humtaki bwana. Mimi nikifanyeje? Kwa hiyo nilivyosema kwamba simtaki, nilikwambia umchukue? Sio hivyo Zai, yaishi tu, kwa sababu sasa yameshatokea, tutafanyeje? Mimi ndo niko hapa, mke mwenzio. Tujenge familia, tuwe kitu kimoja. Huko unakwenda kuhangaika, hauna tena nafasi Zai, nikwambie tu ukweli. Hauna tena nafasi kwa mzee Musa, hauna tena nafasi. Alafu wewe huo mdomo wako Yaani kukwambia mambo yangu kidogo unajifanya unanijua. Nimekwambia naenda kwa mzee Musa au nimekwambia kwamba nina nafasi kwa mzee Musa? Fuata mambo yako, nishakwambia. Huna tena nafasi kwenye maisha yangu. Yaani ukurasa wako ulishafungwa. Upo. Yaani hata ukijaribu kunichunguza vipi, hutoka usikie la kwangu tena. Kenge wa madoadoa wewe. Unajifanya mjanja, unajifanya kutoa ushauri, unafikiri mimi sijui mbinu yako? Naijua sana hiyo. Unataka kujua kinachoendelea, utasubiri sana. Na mwanaume unayemng'ang'ania, mwanaume hata hakutaki. Yaani mwanaume hakupendi. Idi ananipenda mimi. Huo ndio ukweli. Wewe amekuwa kama kipoozeo tu. Wewe hata ulioni hilo. Jana umeachwa mezani. Kanifuata hadi chumbani kunibembeleza mkewe. Nikale. Wewe uliyepika na kujisifia eti nimepika. Wewe tumia akili yako. Kaa kwa kutulia. Na kuonea huruma sana wewe. Unatembelea nyota ya Zai. Zai ana nyota mjini wewe. Hey. Utarudi kwenye miogo yako soon. Wewe ulifikiri nitaachika? Mimi siwezi kuachika. Naliliwa. Upo. Hongera wewe mwenye nyota. Tutaona mwisho wako. Mbio za sakafuni uishie ukingoni. Haziwezi kuishia ukingoni hata siku moja. Kaa ukijua Idi amekuwa kukuleta huku ndani kama kipoozeo tu. Hana hata chembe la mapenzi na wewe. Muone. Unajipa moyo, kaa hapo ule chakula ushibe basi. Ndio kilichokuleta huku ndani. Muone, na bado utayaona mengi mwaka huu. Unajifanya mjanja mtaani, eh? Sasa umeingia kwenye 18 za Zai. Utajua ujui. Ehe, pole kwa kukuweka. Niambie,
Wala hata sijakaa sana.
Nataka kujua ujue mambo yameendaje.
Mambo yameenda vizuri sana, huwezi amini. Nimefika ofisini, akaja mbio mbio na kuanza kuniomba msamaha. Nikampa masharti yangu, ameyakubali. Kwa hiyo inabidi kazi ianze mara moja.
Kwa hiyo amekubali kwamba atakuwa anakulipa mshahara na utaingia kwenye akaunti yako binafsi.
Ndiyo, amekubali na nimemuongezea masharti mengine. Sitaki mama yake atuingilie kabisa, maana mama yake ndo amekuwa nyuma ya mchezo wote huo.
Hapo uko sawa kabisa. Una mpango lini wa kurudi sasa?
Nitarudi hivi karibuni, nikiwa kwenye ile nyumba ndo unaweza kufanya mambo kwa utulivu zaidi. Si unajua
Ni sawa. Ehe, huyo Mwanahamisi anasemaje?
Mwanahamisi yule, achana naye kwa kweli. Anachowaza ni kurudi kwenye ile nyumba.
Ningeongea kitu sema nikiongea ndo hivyo. Unasema oh, Zai nina wivu. Ni kweli nina wivu na wewe baba, tena nina wivu sana. Ila nakwambia Mwanahamisi hana mapenzi na wewe. Mwanahamisi anapenda maisha mazuri. Mwanahamisi anaipenda ile nyumba. Bila ile nyumba Mwanahamisi hawezi kuwa na wewe. Na sidhani kama huyo mtoto aliyembeba tumboni wa kwako. Sidhani. Kuwa makini sana.
Unajua ni jinsi gani nilivyo na kiu na mtoto. Kwa hiyo sintothubutu kabisa kumkana na kumkataa Mwanahamisi kwa sababu amebeba kiumbe changu tumboni. Nasubiri ajifungue.
Sawa. Mbona kama unataka kuondoka? Muda bado bwana, tukaekae kwanza tuongee.
Neno na kupenda halitoshi Zainabu. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Karibu tena nyumbani mume wangu. Naomba unisamehe sana. Ilikuwa ni hasira tu kukufukuza siku ile. Nikiri tu wazi kwamba katika hizi siku zote ambazo nimeishi bila wewe nimeteseka sana. Yaani nyumba nilikuwa naiona kubwa sana hii. Nakupenda sana Musa.
Nakupenda pia mke wangu, ila muda mwingine naomba upunguze basi kiburi. Hata kama kweli ni pesa ni zako, punguza kiburi. Najua niliwahi kukukosea, inaonekana hujawahi kunisamehe kabisa. Ndio maana kutwa unanichukulia mimi kama mtoto wako na kunikumbusha nilikotoka siku zote. Huwaga sipendi kabisa hiyo.
Mume wangu, nakuahidi nitabadilika na kuwa mke mwema. Nitakuwa mke wako yule wa awali ambao unamtamani siku zote. Naomba basi mume wangu twende nikakuogeshe. Alafu nimekupikia chakula kile ambacho unakipendaga leo.
Asante sana. Raha ya mapenzi pande zote mbili, mpendane wote na sio mmoja.
Habari za asubuhi.
Salama bibie, za siku nyingi.
Kama ulivyoziacha. Nataka nikwambie kitu Mwanahamisi. Sipendi mafumbo kwenye nyumba yangu. Sipendi nini? Mafumbo. Nyumba yangu sasa hivi nataka iwe na amani. Sitaki kugombana na mume wangu kisa wewe. Tafadhali. Tafadhali. Hayo mafumbo yako huko huko ulikotoka, sio hapa. Na nakukumbusha tena. Upo hapo kwa sababu ya mume wangu. Upo hapo kwa sababu nampenda sana mume wangu. La sivyo usingekuwepo hapa. Nahitaji amani kwenye hii nyumba.
Hi, jamani, kosa langu lipi hapo? Kwani nimekuimbia wewe? Mimi najiimbia zangu tu, wala sijakuimbia wewe. Alafu amani unaikosesha wewe mwenyewe kwa ajili ya jeuri. Kila siku nakufundisha. Na ujue kwamba mimi sio mtu mbaya, nakufundisha kila siku. Mwanaume ajibu hivyo. Mwanaume anabembelezwa, lakini mwenzangu husiki. Unasimamisha shingo kama ndege jioni. Shauri yako.
Kwa hiyo wewe leo unanifundisha mimi mapenzi?
Nakufundisha ndio. Unaweza kuwa ndo shida. Inawezekana wewe ndo sababu kwa nini mume wako atulii. Hem, jichunguze, jiangalie. Kwa nini mwanaume anarukaruka? Inawezekana ndo sababu kwa nini mwanaume hao wanawake wote hao. Wewe ndo shida.
Katika kitu ambacho sitaki, Mwanahamisi, ni kugombana na wewe. Sitaki, sitaki. Sitaki nipitie niliyopitia hapo nyuma. Sitaki kumpoteza mume wangu kisa wewe. Wewe ni mpitaji tu hapa, najua utajifungua na utaondoka.
Sawa mama, mimi ni nani sikusikilize mama mwenye nyumba, ehe? Kuna kazi gani hapa nifanye? Lakini sitaki za kuinama sana. Maana unaona mimba yangu ishakuwa kubwa hii.
Naweza kufanya kila kitu Mwanahamisi. Wewe kaa tu utulie. Alafu mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Nimeandaa kama sehemu twende mahali tukapumzike kutokana na yote tuliopitia, au unasemaje mume wangu?
Nini? Alafu mimi niache na nani?
Mwanahamisi, hebu acha drama hapa. Kwani wewe ni mtoto au?
Hii hali sio ya kubaki peke yangu. Unaona ujauzito wangu umeshakuwa mkubwa, muda wote naweza nikajifungua.
Hebu acha ujinga basi Mwanahamisi. Mimba yenyewe ndo kwanza na miezi 6 hiyo. Utajifungua na mimba miezi 6 au? Hem, tupishe kwanza, tunataka kuongea. Bora umeongea mume wangu. Mwanahamisi waga ni mgomvi sana. Sema namvumilia tu kutokana na hali yake. Usijali mpenzi, tutaenda kwa ambapo unataka twende.